Sote tunatambua ya kwamba tarehe 9 mwezi wa 12 siku ya Jumatatu mwaka huu 2019 taifa letu la Tanzania ambalo linaundwa na yaliyokuwa mataifa mawili, maana yake Tanzania Zanzibar na Tanzania Bara. Sasa upande wa Tanzania Bara wakati huo ikijulikana kama Tanganyika ilikuwa ikisherehekea miaka 58 ya uhuru na miaka 57 kama jamhuri. Na kweli katika siku hiyo kuna tukio kubwa ambalo watu wengi wamelipongeza la baadhi ya viongozi wa vyama vya upinzani, vyama vya kisiasa kuhudhuria kwenye sherehe hizo na kupewa nafasi na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuweza kuongea na kutoa salamu zao kwa Watanzania. Mie binafsi nimefurahishwa na ninaunga mkono sana yote yaliyotendeka siku ya maadhimisho ya uhuru wa Tanzania Bara, na kwa kweli kwangu binafsi, hasa kwa Chama cha Demokrasia na Maendeleo, nimeona ni tabia ya kiungwana, ni tabia ya kiungwana ambayo wameifanya. Unajua, waliokuwa wamesusia kushiriki sherehe za kitaifa walikuwa ni Chadema wenyewe. Tangu mwaka 2015 wao wenyewe walitangaza kuto kushuhudia wala kushiriki kwenye sherehe za kitaifa. Kwa lugha nyingine ni kwamba wao wenyewe Chadema ndio waliamua kujenga chuki dhidi ya serikali na viongozi wa serikali. Mimi kitendo cha Chadema na wakiongozwa na mwenyekiti wao ndugu Freeman Mbowe kuhudhuria kwenye sherehe hizi nimeiona ni tabia ya kiungwana, kwa maana ya kwamba mtu anapokuwa amekosea akaamua kutubu, akaamua kurejea na kuona kwamba kwa kweli nilifanya maamuzi ya hovyo ya kususia sherehe za kitaifa tangu mwaka 2015, leo hii 2019 mmejitafakari kama chama na mkaona ya kwamba maamuzi tuliyofanya si maamuzi ya kiungwana, sivyo tulivyolelewa kama Watanzania, na mkaamua kutubu na kuamua bana, sisi tumeona tulifanya maamuzi yasiyo sahihi, sasa tunatubu na kuanzia leo tunaanza kushiriki kwenye sherehe za kitaifa. Kwangu mimi nimepongeza sana, ni tabia ya kiungwana. Mtu yeyote yule anapokosea alafu akatubu na akaamua kurudi, kwa mtu mwingine muungwana anachofanya ni kumpokea. Kwa hiyo kwangu kilichofanya na Rais Magufuli ni mwendelezo wa tabia yake ya kiungwana ambayo amekuwa nayo tangu ameingia madarakani, kwa hiyo ya kuwapokea na kuwapa nafasi ya kuongea. Kimsingi niweke wazi kwa Watanzania, serikali haikuwazuia Chadema kuhudhuria maadhimisho yoyote ya kitaifa. Na ninyi waulizeni kama walikuwa wapewi mialiko ya kushiriki kwenye shughuli za kitaifa na maadhimisho ya kitaifa. Wao wenyewe ndio waliweka maadhimisho kukataa. Sasa kama mtu ameamua kujenga chuki mwenyewe, ni sasa kwenye mfumo wa maisha mtu anaamua kukuchukia tu bila sababu, anaamua kutokushirikiana na wewe bila sababu. Unachofanya unamwacha endelee na chuki zake na wewe uendelee na mfumo wako wa maisha. Ndicho serikali ilichofanya. Wao wameamua kujenga chuki, wameamua kususia shughuli za kitaifa kama vile wao sio wa Tanzania. Serikali ikaona waacheni, ni watu wazima, wana maamuzi. Maana mtu mzima mwenye akili timamu unapomwona anafanya vitu vya hovyo unamshangaa. Na unachofanya ili kujiepusha naye unamwacha aendelee na maamuzi yake. Siku akili zitakapomrejea atarudi, na ukiwa muungwana unampokea na unaamua kuendelea kufanya naye kazi. Kwa hiyo alichokifanya Rais Magufuli ni tendo la kiungwana kabisa, la rais safi kabisa anayefuata na kuzingatia misingi ya kidemokrasia. Na ndiyo maana waliporudi hakuwa na ajizi, hakuona vibaya kuwapa nafasi ya kuongea, na wakaongea waliotaka kuongea mbele yake, na hakukuwa na tatizo lolote lile. Hii ndio Tanzania. Na huu ndio ukomavu wa Tanzania na serikali ya Chama cha Mapinduzi. Nchi yetu ni nchi ya kidemokrasia, ni nchi inayozingatia misingi yote ya kidemokrasia, na ndiyo maana tumewaona wamerejea baada ya wao kutubu na kujitathmini na kuona ya kwamba walifanya maamuzi ya ovyo. Rais Magufuli amewapokea, amewapa nafasi, wameongea na hakuna kilichotokea, na wamerudi wameendelea na shughuli zao kama kawaida. Kwa hiyo niwaambie Watanzania pamoja na umma wa kimataifa ya kwamba Tanzania ni taifa la kidemokrasia, Linalozingatia misingi ya kidemokrasia kabisa kabisa. Watu wengine wanasema ni dikteta. Dikteta gani anakupa nafasi wewe kuongea mbele yake? Dikteta anaongea, hakupi nafasi wewe kuongea. Na uwezo ukakaa kwenye jukwaa moja na dikteta. Kwa hiyo ni mambo ya ajabu ajabu tu ya watu ambao wanataka kupotosha umma kwa ajili ya maslahi yao binafsi na matumbo yao, lakini kimsingi Watanzania wanaelewa rais tuliye naye ni rais aliyechaguliwa kwa misingi ya kidemokrasia, yuko madarakani kihalali na anaendesha nchi kwa mujibu wa sheria na katiba ya nchi, na si rais dikteta wala ambaye anaminya uhuru wa kidemokrasia. Watu wanafanya shughuli zao za kisiasa kwa uhuru kabisa na wanatimiza majukumu yao kwa uhuru kabisa kwa mujibu wa sheria. Kinachosisitizwa ni watu timizeni majukumu yenu kwa mujibu wa sheria.
Labda sasa tumeshuhudia kama hivyo viongozi hawa wa vyama vya upinzani aje nini kuelekea uchaguzi wa 2020?
Mimi ninachokisema, uchaguzi wa mwaka 2020 utakuwa uchaguzi huru na wa haki na wa amani kabisa. Ndicho mimi ambacho ninakiona. Na kama ambavyo imekuwa desturi yetu wa Tanzania, tumelelewa tangu wakati wa uongozi wa baba wa taifa hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Watanzania tumelelewa kupendana. Watanzania tumelelewa katika misingi ya umoja, ya kujaliana, ya kuheshimiana, ya kubishana na kukosoana kwa hoja, bila kupigana, bila kununiana wala kujengeana chuki. Ndio maana mimi nasema maamuzi waliofanya ndugu zetu wa Chadema yalikuwa maamuzi ya ajabu sana. Unapojenga chuki, unasusia sherehe za kitaifa, dhima za kitaifa, wenzako wanakualika wewe uji. Hata katika maandiko ya kidini wewe ndio unaonekana ni mtu wa ovyo, ni mtu wa ajabu sana. Kwa sababu mwenzako ana chuki na wewe, lakini wewe umeamua kupandikiza chuki na kudhihirisha kwamba serikali ya Chama cha Mapinduzi haikuwa na chuki juu yao. Wamerejea na wamepokelewa, wamepewa nafasi ya kuongea. Kwa hiyo mimi ninachokisema ninategemea kuona uchaguzi wa huru, wa haki na wa amani kabisa. Na ambacho mimi nakisema, walichokifanya Chadema na viongozi wengine wa upinzani ni jambo la kiungwana, ni jambo ambalo kwa kweli linapaswa kuungwa mkono na kila mmoja. Na sasa wanachotakiwa kurudi ni kuvifanya vyama vyao kuwa vyama kweli vya siasa na si vyama vya kiharakati. Hilo ndio tatizo. Chama cha siasa hakiwezi kususia dhima za kitaifa. Kwa sababu unawezaje kususia sherehe za uhuru? Unawezaje kususia sherehe za muungano? Wewe sio Mtanzania. Mtu yote ambaye si Mtanzania ndiye anaweza kuwa na mawazo ya hovyo ya kugomea kushiriki sherehe kama hizi za kitaifa. Lakini chama chote cha siasa makini kinachojitambua, hata kama umeshindwa kwenye uchaguzi mkuu, huwezi kususia sherehe za kitaifa. Maana yake uchaguzi mkuu umepita, maisha ya Watanzania na umoja wa taifa letu la Tanzania lazima mambo yaendelee. Kwa hiyo mimi ninachowaomba,
Pamoja na kwamba wameanza kujirudi, wametubu, kile walichofanya ni kutubu. Na serikali kama baba, rais kama baba amewapokea, akasema hawa vijana wangu walikosea, hawa vijana wangu walishauriwa vibaya, sasa wametubu, wamerejea, jamani njooni muongee, muwasalimie wa Tanzania. Kwa sababu rais angewapa lini nafasi ya kuongea? Kama wewe unaitwa kwenda kwenye sherehe za kitaifa uendi, unaitwa kwenye dhima za kitaifa Ikulu uendi. Sasa anapata wapi nafasi ya kupa wewe kuongea? Lakini nia njema alionayo na serikali yake ya Chama cha Mapinduzi, wamerejea, wameona watoto wamekosea, wamewapa nafasi, wameongea, wamewasalimia Watanzania na wamesema waliokuwa nayo. Kwa hiyo mimi niwaombe tu waviendeshe vyama hivi kama vyama vya kisiasa. Wakiviendesha kama vyama vya kiharakati hawatafika mbali hata baada ya tukio ambalo limetokea tarehe 9. Kwa sababu Watanzania wanahitaji kuona vyama ambavyo vinajali na kutanguliza mbele masilahi ya umma, masilahi ya taifa, vyama ambavyo viko tayari kulinda umoja wa taifa letu, vyama ambavyo viko tayari kulinda mshikamano wa taifa letu, vyama ambavyo viko tayari kuhubiri amani na umoja na upendo kuliko chuki na kulipiza kisasi. Wakijipanga hivyo na kuamua kushughulika na shida za watu na kujijenga kuanzia chini kwenye mashina, kwenye misingi, huko ambako watu wapo, wakaamua kutoka Facebook na Instagram na Twitter kutumia vibaraka wako huko na kutukana serikali na kushirikiana na serikali kutatua shida za watu. Watu wana shida ya maji, tumieni basi hata hela kidogo za ruzuku mlizonazo, tuone imechimba hata kisima kimoja sehemu fulani. Watu wanahitaji kuyaona hayo. Tumieni hata hela kidogo za ruzuku mnazopewa mamilioni ya hela kila mwezi. Changieni basi hata bajeti ya madawa, angalau hata kwenye zahanati. Watu wanataka kuona mambo kama hayo. Ninyi kila siku mko Instagram, kila siku mko Twitter, kila siku mnatukana na kukosoa serikali. Hakuna jambo hata moja mnalofanya lenye kugusa maisha ya Watanzania. Alafu mnaanza kulalamika. Sasa msipobadilika hata mwakani 2020 CCM inaweza kushinda zaidi ya asilimia 99. Sitashangaa hilo likitokea.
Mtu yoyote yule ambaye ni Mtanzania na ana uchungu na taifa letu la Tanzania,
Hawezi kususia sherehe za kitaifa. Ukiona mtu anasusia sherehe za kitaifa, sherehe ya muungano hahudhurii, sherehe ya uhuru hahudhurii, huyu lazima tumtilie mashaka juu ya uraia wake. Mtu yeyote ambaye ni Mtanzania, Mtanzania halisi, mzalendo wa taifa hili, hawezi kususia kwa sababu yoyote ile. Hakuna sababu yoyote yenye mashiko ya kukupelekea wewe kususia sherehe za kitaifa. Sherehe za uhuru ndizo ambazo tunajikumbushia kupata kwetu uhuru. Sherehe za muungano tunajikumbushia kuungana kwa mataifa yetu ya mawili na kuwa taifa moja, na tunaishi kwa umoja mpaka leo. Wewe unaposusia sherehe za kitaifa unatupa mashaka sana kuamini ya kwamba wewe ni Mtanzania mwenzetu au wewe si Mtanzania. Na ndiyo maana nimesema tatizo hivi vyama vingi vya siasa vinajiendesha kiharakati. Wamekosa watu ambao ni brain wa kuwasaidia namna ya kuendesha hivi vyama, viwe kweli vyama vya kisiasa, viwe kweli vyama ambavyo uwezo wa kuleta mawazo mbadala ndani ya taifa letu la Tanzania. Sasa mimi swali ninalouliza, wewe unaposusia sherehe za kitaifa unamkomoa nani? Unaposusia sherehe za kitaifa unamwadhibu nani? Na ni kwa faida ya nani? Na tangu umesusia sherehe za kitaifa umefaidika na nini? Na ndio maana Chadema wamejitafakari wakaona tulifanya maamuzi ya ovyo, wameamua kurudi. Maana tangu 2015 wamesusia sherehe za kitaifa mpaka leo 2019 hakuna walichopata zaidi. CCM imeshinda zaidi ya asilimia 99 uchaguzi wa serikali za mitaa. Sasa kwa mtu yote mwenye akili unatakiwa jambo lolote unapolifanya lipime na faida yake. Hivi ninaposusia kitu fulani ninategemea kupata nini? Mimi nilitegemea mtu anapokuja na hoja kama Zitto Kabwe alivyo na hoja na chama chake kwamba sishiriki na anawashambulia Chadema kwa kushiriki kwenye sherehe za juzi. Swali la kumuuliza kitendo chake na chama chake kususia sherehe za kitaifa, moja, anamkomoa nani? Mbili, anamwadhibu nani kwa yeye kutokususia, kwa yeye kususia kushiriki? Tatu, kususia kwake ni kwa ajili ya faida ya nani au chama chake kinafaidika nini? Na nne, yeye anaposusia taifa letu la Tanzania linafaidika nini kwa yeye kutokususia au linaathirika kwa kitu gani? Hayo ndio maswali ya kumuuliza. Na unapokuja kuchambua maswali yao kwa kina, ndipo utaelewa ya kwamba hawa ni watu walioanzia hivi vyama kwa maslahi yao na hawana mpango hata kidogo na taifa letu la Tanzania, na hawafai hata kidogo hata kuaminiwa kupewa kuongoza serikali za mitaa. Na mimi ni mshauri ndugu Zitto, kama kweli amesajili kichama na anataka kiwe chama cha siasa, aache tabia za kiharakati. Dhima za kitaifa hazisusiwi. Unahudhuria dhima za kitaifa, jenga hoja, jenga hoja, fuata taratibu za kuwahudumia watu, kushiriki, kutatua kero na shida za watu, lakini sio wewe unafika hatua ya kususia sherehe za kitaifa. Haitakusaidia. Hakuna unachopata wala hakuna faida unayoipata kwa chama chako kwa kususia sherehe za kitaifa. Sana sana unawaonyesha Watanzania kwamba wewe si mwenzetu. Na utatufanya wakati mwingine tuombe hata vyama nani taasisi ya jeshi la uhamiaji kuchunguza uraia wako. Mtu yoyote yule ambaye ni raia wa Tanzania kweli kweli, kindakindaki, mzalendo, hawezi kususia sherehe za kitaifa. Na mimi niwaombe uhamiaji tuchunguze chunguze hasa uraia wa Bwana Zitto Kabwe. Huyu kweli ni Mtanzania? Huyu kweli ni mwenzetu? Kwa nini mambo yake ni ya kupanda panda chuki kwa watu? Mtu yoyote ambaye ni Mtanzania, sherehe ya uhuru anaishabikia, ndio uhuru wa taifa letu. Mtu anayechukia sherehe za uhuru, huyu ni beberu. Mkoloni tu ndiye ambaye afurahii sherehe zetu za uhuru. Beberu ndio afurahii sherehe zetu za uhuru. Mtanzania kindakindaki wa kuzaliwa, mzalendo, sherehe za uhuru kwake ni siku ya ushindi, ni siku ya ukombozi. Anafurahia, anashangilia. Mimi na wasiwasi na uraia huu bwana. Nadhani uhamiaji wafanye kazi yake, tujiridhishe, kwa sababu pia tunaanza kupata doubt ya uraia wa mtu kutokana na matendo yake, kutokana na mifumo yake na namna yeye ambavyo anatilia mashaka na kujitenga na watu kwenye sherehe kubwa za kitaifa kama hizi.